Tena kwa jina la Yesu, hamjambo.
Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega.
Bwana apewe sifa.
Ngai aroheo ũgoci.
Mimi sitawakalisha maana muda ni nyinyi mmekula, sisi. Si ndio?
Niĩ ndikũmũikaria nĩ tondũ ihinda nĩ inyuĩ mũrĩire.
Kwa hivyo mkiona hatujaenda kama vile utaratibu wa kanisa ulivyo,
Mũngĩona tũtirathiĩ ta ũrĩa ũtaratibu wa kanitha ũhana,
mjue ni nyinyi mmekula masaa yetu.
mũmenye nĩ inyuĩ mwarĩa mathaa maitũ,
Na zaidi watu wa siasa. Wapi yule MC?
na makĩria andũ a siasa.
Nikiuliza wako wapi?
Ndoria rĩu meha
Hawatakuja hata kaburini.
ona matigũthiĩ irima-inĩ,
Wamemaliza shughuli zao
nĩ marĩkia mabataro mao na nĩ mathiĩ.
na wameenda. Bwana apewe sifa.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci.
Okay, tuko na hadithi kidogo mfupi tu ya pastor.
Twĩna rũgano rũnini tu rwĩgiĩ mũhunjia Ekamaisi.
Ningemuuliza Pastor Waithaka asome tu, tumeandika kidogo tu.
Niĩ ingĩũria Pastor Waithaka oke athome rũgano rũu.
Basi Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni Joseph Waithaka, mchungaji. Nataka kusoma hadithi fupi ambayo ya mpendwa wetu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda yale ambayo ameona yanafaa. Hebu na tusome hadithi yenyewe. Tutaanza katika hii kitabu mahali ambapo pale pameandikiwa mambo ya kanisa. Marehemu aliokoka katika kanisa la Pentecostal Gospel Church of Kenya PGC mwaka wa 1993 na kubatizwa kwenye maji mengi 1995. Akahamia Elburgon mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2000. Baada alihamia Kiptangwanyi hadi mwaka wa 2007 pale ambapo aliweza kuendesha huduma hadi mwaka wa 2007. Akahamia hapa Kongasis na kuanzisha kanisa la Faith Guiders chini ya Esa Mwembeni Church. Pastor Joseph Akamaisi alijiunga na kanisa la Mwembeni Pentecostal Church katika mwaka wa 2002 na hapa Elburgon, na wakati huo tulikuwa tunampa msaada wa chakula na hata kumlipia nyumba ya kulala. Pastor tulikaa naye hapa Elburgon mpaka tulipompeleka kuhubiri Kiptangwanyi. Aliendelea na kanisa mpaka 207 na 208 wakati wa vita vya ukabila. Watu wakaanza kumshuku kama alikuwa mmoja kati ya vita hiyo. Basi ikawa kama ametuacha kwa muda, na baadaye tukarudiana na akawa na kanisa hapa Kongasis. Tangu wakati huo tumekuwa na pasta akiwa mmoja wetu. Tena akaenda Lodwar na tukabaki na Mama Miriam na kanisa likaendelea mpaka wakati huu ametuacha. Mungu ampe pumziko la milele. Amina.
Bwana apewe sifa. Okay, Bwana apewe sifa. Hiyo ndio hadithi fupi ambayo tumeandika kwa sababu tuliona wakati ni mfupi. Basi nami nitaongea machache tu, maana mengi Hata neno limehubiriwa hapa na wachungaji wamenena mengi ambao nilikuwa ninene, na pia wakasoma wakasema maandiko ambao ningetaka kuyasoma. Kwa hivyo nitasema tu kwa kifupi, wewe uandike, wewe ndio usome, maana wakati umeenda. Bwana apewe sifa. Lakini ningetaka tusomee moja tu ambalo ni Ayubu 30, Ayubu 30 mstari wa 23. Msomi anisomee haraka.
Ayubu
30 mstari wa 23.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 30.
Kwa nyuma
Tunasoma katika kitabu cha Ayubu 30
23, 30 mstari wa 23.
30 mstari wa 23. Kwani najua kuwa utanileta hata kifoni, nifikie nyumba yaliyoandikwa wenye uhai wote. Je,
Bwana, hiyo tu.
Hiyo peke yake.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Neno la Bwana linasema ya kwamba makao ya watu wote wenye uhai ni moja tu, ambapo ni pahali tutampeleka mwili wa ndugu yetu, maana ndugu hayuko hapa sasa, na hiyo ya watu wote, na hakuna mtu awezaye kuepuka naye. Bwana apewe sifa. Hiyo ukisoma katika Ibrania 9:27 inathibitisha kwamba imeamuliwa watu kufa mara moja. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni mtoto, kifo ni kimoja. Bwana apewe sifa. Na hicho kifo ni hiki. Kuna wimbo tulikuwa zamani tukiimba kwamba kifo kitakufungulia mlango ili uingie upande huo mwingine ambapo hatukuoni tena. Na hicho kifo ndicho hiki. Hii jeneza inaingia msomi, inaingia kafiri, inaingia aliyeokoka, watu wote wanaingia hili ili waende katika nyumba hiyo iliyoandaliwa kwa watu wote wenye uhai. Lakini mhubiri alipokuwa akihubiri hapo alisema ya kwamba kuna tofauti, maana ukishaingia hapa tuko makabila mengi, tuko makanisa mengi, lakini ukiingia hapa pandile njia ni mbili, si zaidi. Na huko hakuna ukabila. Kabila moja inaitwa motoni mwa milele na kabila ingine inaitwa uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ni juu yako na juu yangu kabla hujaingia hapa, maana ukiingia hapa mwenye dhambi hutaoshwa dhambi zako tena, wewe ni moja kwa moja, maana hukumu yako ni moto wa milele. Ukiingia hapa kama umemjua Bwana, wewe ni moja kwa moja mpaka uzimani mwa milele. Biblia inasema ya kwamba ambapo hatusomi kwamba tukipita hapa tunaenda hukumuni huko, hukumu itakuwa upande huo mwingine, na hiyo itakao hukumiwa, na inasema kwamba inaanza katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo hata kama umeokoka, ukienda pande lingine kuna hukumu, na hukumu ya kanisa si kuhukumu kwamba hutaingia uzimani, lakini inakuhukumu ili uonekane utapewa thawabu gani. Bwana apewe sifa. Maana kuna kazi uliokuwa ukifanya. Kuna mwingine ameokoka hana shughuli, kazi yake ni kwenda kanisani, alafu Anarudi. Kuna mtu mmoja ambaye tunayesoma habari zake ambaye mnamjua ni Lazaro. Lazaro alikuwa maskini, naamini hata sadaka hakuwa akitoa, hakuwa akifanya chochote, lakini kwa sababu alikuwa ameamini, alipokufa huko hakuwa na makao, akawekwa kifuani mwa Ibrahim. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wajibu wako, ni wajibu wangu tujipange kabla hujaingia hapa. Bwana apewe sifa. Mhubiri alisema ya kwamba kuna wengine wanakufa, no, si mhubiri, ni ndugu yetu alisema kuna wengine wanakufa kama wapumbavu. Bwana apewe sifa. Hiyo nenda usome katika Methali 5 kuanzia mstari wa 21 utakuta pale ni wale watu ambao hawataki mashauri, hawataki kuonywa, wao ni wajuaji, mambo yote ni sawa kwao. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hataki kuonywa, siku ya kufa anakufa kifo cha mpumbavu. Bwana apewe sifa. Maana inasema anakufa kama mjinga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wajibu wako, ni wajibu wetu, kila mmoja wetu tujiandae na tujiadhari. Bwana apewe sifa. Sasa maana tutatoka hapa, huko hakuna mahubiri tutahubiri, maana yote tutamalizia hapa. Huko tunaenda kustiri mwili wa mchungaji, maana yeye tayari ameenda pahali alichagua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo chaguo la kwenda motoni ni lako, chaguo la kwenda uzimani ni lako. Bwana apewe sifa. Na ni hapa, huko hakutakuwa na apili. Bwana apewe sifa. Na huko kuna ubaguzi kulingana na matendo yako. Bwana apewe sifa. Tutabaguliwa pale, maana Biblia Danieli inasema wengine watafufuka na wengine hawatafufuka. Wengine watasikia parapanda waende harusini na wengine wabaki makaburini. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni lazima upite kwa njia hii, na ukifufuka kama ulikuwa unatenda mema unaingia uzimani. Bwana apewe sifa. Watu wengi wanasema ya kwamba mtu akiingia hapa akifa mambo ni mwisho. Hapana, kuna kifo kingine kinaitwa kifo cha milele. Bwana apewe sifa. Kuna kifo cha milele na milele ambapo ukiingia pale ni milele na milele. Kwa hivyo watu wetu, maana hatuna nafasi ya kuambia, mnaohubiri wengi wamewahubiria, sisi tu ni kupiga muhuri kwamba neno ambalo mnalohubiriwa ni la kweli. Bwana apewe sifa. Basi Biblia inasema ya kwamba sasa mwili huu tunaenda kuupanda pale, tutaupanda pale kama vile maandiko yanasema katika Korintho wa kwanza 15. Wacha tusome hiyo hapo. Kwanza 15.